Na mtazamaji, basi tukiwa katika harakati za kumalizia malizia mada yetu, bado hapa nitampatia fursa tena daktari, na daktari kwa muktasari tu, manake maswali ni mengi. Kuna huu anauliza, anasema yuko Kasarani, iwapo mwanamume amepatikana kwamba ana tatizo la kuwa yeye ndo hawezi kutungisha mwanamke mimba, anasaidika vipi? Kuna dawa anaweza kusaidika?
Inategemea ni shida gani. Niliposema hapo awali, kama chembe chembe hana kabisa, kuna factory, hatuna njia ingine isipokuwa sperm donor. Tukikapo ikikubali, kuna tungisha mama mimba kutoka kwa factory ya sperm ya donors. Lakini kama yuko na hizo tatizo tungine, low sperm count nini, tunampa madawa mpaka zikuje katika normal range, kisha washike mimba.
Hau mwingine anasema kwamba ana ujauzito wa miezi 3 lakini ana harufu mbaya na anatokwa na uchafu anapokwenda haja. Anauliza akienda hospitalini wanamwambia kwamba ako sawa, lakini imefika wakati sasa anachomeka na anajikuna sana. Je, tatizo linaweza kuwa nini?
Aone daktari mara moja. Hiyo ni yeast infection common sana kwenye mimba. Aone daktari, atapewa madawa, itamalizika, lakini huenda ikarudi baadaye tena na tena apewe madawa na imalizike, sababu yeast haina resistance kwa madawa.
Kuna mwingine nilikuwa nimeona hapa swali lake, alikuwa anauliza kwamba amekaa miaka 2.5 yeye na mume wake hawajapata mtoto. Wamekwenda wakapimwa, yeye yuko sawa, mume wake yuko sawa, lakini imeonekana kwamba pH yake ya manii iko 8. Anauliza tatizo liko wapi?
Kama kila kitu, pH hata sio muhimu sana katika zile characteristics za sperm ambayo sisi huangalia. Count, speed, how long they remain alive, morphology, Kwa hivyo kama pH peke yake haiwezi kuwa tatizo. Kwa hivyo warudie, waende kwa daktari tena waeleze, wakaguliwe vizuri.
Na huyu anajiita Sara kutoka Kangemi, anasema ana mtoto mmoja na ameambiwa kwamba ako na fibroid 6 cm. Tafadhali mshauri, anaweza kupata mtoto tena?
Mtoto anaweza kupata, lakini shida ya kwamba zikifika 6 centimeters, wakati mtoto anakuwa, nyungu haita expand. Kwa hivyo huenda akapata miscarriage. Kwa hivyo mpaka angalie daktari tuone kama tunaweza kutoa fibroid kwanza, ama tujaribu mimba moja tuone kama atafikisha mwisho. Lakini expansion ya mimba huwa ni shida.
Huyu mwingine anauliza premature ejaculation iko na dawa?
Premature ejaculation iko na dawa, ona specialist aliyoko karibu na wewe. The main treatment is psychological, na aende na mkewe, partner wake, tuwasaidie. The main problem in premature ejaculation is psychological.
Huyu mwingine anajiita Millicent, anasema ana miaka, oh, ndio huyu ambaye tumeshasema nini swali lake. Huyu anasema swali langu kwa daktari ni vipi mtu anaweza kujua kwamba amepata infection after kufanya abortion, ama kuna dalili zozote hufanyika kwa mwili?
Very important question. Kama alifanya abortion kitambo, tunaweza kufanya tu uchunguzi kumwambia your tubes are okay. Lakini kwa wale ambayo wanataka kufanya uavyaji wa mimba kwa sasa, ona mtaalamu ili utibiwe na upewe antibiotic wakati huo huo. Yes.
Na huyu anasema baada ya kupoteza mimba mtu anafaa kujaribu baada ya muda gani apate mtoto?
Depends kama mimba ni chini ya miezi 3 unaweza kujaribu immediately, sababu nyungu ilikuwa haijaanza kuexpand. Lakini ikiwa ni miezi 7 8 huko nyungu ilikuwa kubwa, mpaka tumpe muda nyungu irudi kawaida ndipo tushike mimba. Kwa hivyo ina depend tuko na umri gani wa mimba.
Na huyu anauliza daktari, kuna vyakula vyovyote ambazo mtu anaweza kula ili kuleta hisia za kimapenzi?
Okay, sasa kuna vyakula aina mbili. Hili swali sisi huulizwa kila wakati. Kuna vyakula ambavyo ni kusaidia manii. Nimezitafuta sababu mimi siamini, lakini kwa vile watu wametuuliza mara nyingi, nimeenda nikazitafuta na zote ni chakula ambazo haziko hapa. Sasa sijui njugu inasaidia kwa nguvu ya kiume, lakini haisaidii kwenye sperm. Haisaidii kwenye sperm. Na kuna vyakula nimeona hapa, sijui saffron, vitu ambazo almonds, vitu ambazo mimi sioni hapa Kenya. Hizo
Almonds, saffron iko bwana daktari.
mimi ndio sijui kuzitafuta.
Nadhani uzuri walnut pia zipo.
Walnut ziko, sasa basi hizo sasa
Ukitaka kujua zaidi nadhani amtafute mtaalamu wa lishe, atamshauri zaidi.
walishe basi, sawa.
Sawa sawa, basi dakika moja tu unijibu. Huyu anasema ako na shida, So mimi nashindwa kama ni mimi niko na shida ama ni yeye, but aliamua kuoa bibi mwingine, wamezaa naye mtoto, mimi nimeachwa hapa hadi natamani kujinyonga, tunaona aibu. Afanyeje daktari?
Sijui kama alikaguliwa akaambiwa yuko na shida, sababu kama mzee yuko na mtoto na mke mwingine, labda mzee hana shida, kwa hivyo yeye akaguliwe. Lakini sasa tunajuaje huyo mtoto ni wa mzee?
Hapo sasa.
Kuna shida hapo pia.
Sawa sawa. Terry, kauli ya mwisho pengine kupitia kutokana na yale ambayo umepitia, ungewaeleza vipi wanawake ambao wanataka sana kupata watoto?
Mi ningewaambia wasife moyo, wasife moyo kabisa, waendelee kuomba na wakuwe na imani kuwa na watafute pia matibabu. Yeah, watafute matibabu, shida zao zionekane, wapate dawa.
We, kuna chochote ambacho kilikugusa ukaona kwamba kweli mtu akipata matibabu na akiwa na imani anaweza kupata mtoto?
Mi mwenyewe ni testimony. Yeah. Kwa sababu kweli hiyo shida ilikuwa. Nikaenda kwa madaktari kadhaa, hiyo shida bado ilikuwa ni hiyo hiyo. Sasa mwishowe nikapata matibabu na baadaye nikapata mtoto. Na kupata mtoto kweli tulikuwa tume give up kabisa. Sasa hiyo ilikuwa yani hata tulikuwa tuachane. Sasa nimwambie sasa wewe nenda zako, acha mimi niende zangu, wewe kafaulu mbele. Sasa hiyo wakati ya kuachana basi, sijui ugonjwa ulitoka tu wapi. Kwenda hospitali kupima. Naambiwa wewe bwana wewe uko sawa.
Ujauzito.
Kwambia hapana, mimi siwezi.
Ulikuwa ushakata tamaa.
Kabisa, mimi siwezi, siwezi pata. Kaambiwa hapana, uko nayo. Kwa sababu nakumbuka huyo daktari, huyo mtu wa lab akiniandikia positive, nilimwambia si nilikwambia mimi siwezi. Si unaona? Akaniambia hapana, positive inamaanisha nini? Uko nayo. Kaambia tutarudia. Kaenda nikamwambia mume wangu akaniambia turudi huko huko tuangalie tena. Kwa hivyo msikate tamaa wa mama, tafadhalini msikate tamaa.
Na wanaume pia, si wamama peke yao, maanake swala hili mara nyingi linalekezewa wanawake na wanaume pia ni tatizo.
Ndugu zangu nawaambieni msiogope kwenda hospitali. Ni ya maana sana kwa sababu mwanamke kwenda hospitali kwa hiyo matibabu ama kwa hizo test, it's very expensive. But to you men si expensive kama kwa wanawake. Kwa hivyo tuanzeni kwanza na wanaume.
Correct. Correct.
Na msione tu wanawake ndio wanapata shida peke yao. Wanaume pia mnachangia sana.